Mbunge wa Segerea pamoja na kamati ya maendeleo katika jimbo la Segerea wamefanya ukaguzi wa ujenzi wa shule mpya ya Kifuru pamoja na ujenzi wa madarasa na ofisi ya utawala katika shule za sekondari Kisungu na Kinyerezi mpya, na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 24 katika ujenzi wa miundombinu ya madarasa katika jimbo la Segerea. Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza baada ya ukaguzi huo wa madarasa na ujenzi wa shule mpya ya Kifuru, mbunge wa Segerea Bonnah Kamoli amemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha alizotoa ambazo zimekwenda kumaliza changamoto katika baadhi ya kata ya jimbo hilo.
Sijawahi kupokea hizo pesa. Ni kwa sababu mazingira yetu ya miundombinu ya elimu yalikuwa mabovu sana, ndio maana mnaona. Lakini tunaendelea kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee kutuboreshea shule zetu ili sasa wanafunzi wetu wakitoka hapa waweze kuwa ni watu ambao wamepikwa vizuri na waweze kuwa wataalamu ambao ni taifa la kesho. Tunahitaji taifa la kesho liwe ni taifa la wasomi, taifa la watu ambao wanaweza kujielewa, taifa la watu ambao wana uwezo mkubwa wa kubuni mambo mbalimbali, na hayo mambo yanatokana na elimu.
Hii ni heshima ya kipekee ambayo kwa sisi kama wanakinyerezi hatukuwahi kubahatika kumpata mbunge mwenye design au mwenye sampuli ya namna hii, ambaye kila anaporudi anataka kuangalia yale ambayo ameyaanzisha au yameanzishwa na serikali yamefikia wapi. Kiukweli kabisa mimi nampongeza, lakini kipekee Mheshimiwa Diwani.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika nyanja ya elimu, na hii Kinyerezi Annex haina muda mrefu, na leo hii unaona majengo yake ni ya kupendeza. Kwa hii kazi kubwa na juhudi kubwa ya Mheshimiwa Rais, na pia nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa. Yani ni mara kwa mara tunakuja hapa katika ile madarasa matano tulikuja, tulihudhuria hapa, tukakagua, tukaona maendeleo yanaenda vizuri.
Aidha, katika ukaguzi huo Bonnah alikabidhi kompyuta pamoja na mashine kubwa ya kutolea kopi yenye thamani ya shilingi milioni 14 ambapo walimu na wanafunzi watatumia katika kudurufu karatasi za mitihani.
Hii kompyuta photocopy mashine hii ina uwezo wa kutoa kwa muda wa saa moja karatasi 4,000 ndani ya saa moja. Kwa hiyo ina maana kwamba ndani ya saa moja unaweza ukaburuza mitihani yote na wanafunzi wote wakafanya kwa wakati huo huo.
Shukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia ujenzi wa madarasa mapya na kutupatia photocopy machine, itatusaidia kufanya printing ya mitihani hapa hapa. Mwanzo kabla hatujaletewa printing machine tulikuwa tunapata shida kwa kwenda kuprinti nje ya shule.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo.